Siku ya leo imezinduliwa kampeni ya Samia Nivishe Kiatu ambayo imezinduliwa na taasisi ya Mama Ongea na Mwanao, taasisi inayoongozwa na mchekeshaji Steve Nyerere akiwa na kundi kubwa ambalo linamjumuisha wasanii mbalimbali wa filamu pamoja na wadau. Na katika shughuli hii ambayo imehudhuriwa pia na baadhi ya wadau wengine waliojitokeza kuweza kuchangia chochote kitu katika kampeni hii hapa. Nikukaribisha kwa ajili ya kufahamu mengineo ambayo yanahusu kampeni hii itakayokuwa ikizunguka mikoani kwa ajili ya kuwapatia watoto viatu, haswa watoto wenye uhitaji.
Mama Ongea na Mwanao imekuwa inashiriki kazi mbalimbali za kitaifa. Tumekuwa tunafanya kazi hizi kwa weledi mkubwa kuhakikisha tunashikamana kulijenga taifa hili kwa pamoja. Ndugu zangu, tumekuwa tunafanya kazi nyingi, lakini kazi hizi wengi wanaweza kuamini kwamba tunafanya kazi kwa ajili ya burudani tu. Tukakaa tukaangalia, yapo mahitaji kama Mama Ongea na Mwanao, tunahitaji kushirikiana na Watanzania wenzetu, wadau wenzetu. Na mambo hayo si mangine, ni kwenda sasa kushirikiana na Watanzania huko mikoani na vijijini kuhakikisha tunamvisha mtoto kiatu. Sisi tuliozaliwa vijijini tunajua unaamka saa 11, unaosha vyombo, kama unapiga deki, ukitoka hapo unaanza mtaa kwa mtaa mpaka kufika shule, lakini ukiwa peku unakutana na changamoto, mara mwiba, unakutana na changamoto nyingi sana. Ukifika darasani umechoka, unakuwa unakosa hata ile akili sasa ya kumsikiliza mwalimu. Tukakaa na wadau tukasema inawezekana tusiwafikie watoto wote, lakini tuanze hata kwa hawa wachache. Ukienda kusini huko kuna hatari, vijijini huko unamuona mtoto kabisa, unasema kabisa huyu, alafu tunao watu wanakunywa na kusaza. Hii ni kampeni ya kumfanya mtoto ajione yuko katika nafasi ya awamu ya sita Samia Suluhu Hassan, aone kwamba mama yuko kazini site na majirani zake nao ambao ndio sisi, mimi pamoja na wewe, tunafanya kazi ambayo inawezekana jamii ijue kwamba mama yuko site na majirani nao wako site. Ukumbuke kwamba mimi nimezunguka Tanzania nzima, nchi nzima, vijijini, mijini, naona hali. Na bado kama msanii na kioo cha jamii bado unaiona hali inaendelea kuwepo. Na wahitaji wanahitaji. Wahitaji wanahitaji. Sasa nikaona awamu ya sita Samia ina nafasi ya kumsaidia mtoto kuvaa kiatu, kwa sababu awamu ya sita inasisitiza elimu bure. Umeshanielewa? Awamu ya sita inasisitiza, umeshanielewa, umoja, mshikamano. Awamu ya sita inasisitiza kufanya kazi kwa bidii, lakini awamu ya sita inasisitiza sisi Watanzania wote ni wamoja. Kwa hiyo kama Mama Ongea na Mwanao, kama taasisi tumeona ili kuwa wamoja zaidi kama mama anavyosema, lazima tuingie site kwa watu wa chini, wale watu wa chini ambao wanahitaji mahitaji. Kwa hiyo sisi kama taasisi pendwa tumeona twende site. Tulikuwa tuna uwezo wa kufanya dina, watu wakaja tu wakala, lakini baada ya dina site kule tumefanya ngapi? Sasa twende kwenye mahitaji, na ndio maana tumeenda kwenye mahitaji kuhakikisha inaweza tusiwafikie wote. Inaweza, kwa sababu Watanzania tuko milioni 57, 58, inaweza tusiwafikie wote, lakini hata hapo tutakapofika tutakuwa tumefanikiwa kuleta ile hamasa ya Mama Samia nivishe kiatu. Tumeshapeleka baadhi ya proposal kwenye kampuni na taasisi mbalimbali, wakiliona wakiguswa watusaidie tuende. Na sio taasisi tu, hata raia, hata mfanyabiashara, hata maskini ana nafasi hii. Ndio maana nikasema inafika wakati mtu ana viatu 800 ndani, vingine mpaka vinaoza, anavitupa, anashindwa kumpa hata mfanyakazi wake. Tufike mahala tuwe tuna jukumu la kwamba mimi na jukumu na jirani yangu. Ndio maana ya taasisi yetu ya Mama Ongea na Mwanao, kwamba na sisi tunaona nje ya serikali, na sisi tuna jukumu na wananchi wa Tanzania, hususan kwenye kumvesha kiatu, kumtengeneza mtoto wa Kitanzania kufika malengo. Wiki hii tunaanza na Kibiti pale. Tutakaa pale Kibiti kidogo kwa muda wa siku hizi mbili. Tutakuwa Kibiti pale kuhakikisha tumeingia vijijini huko kugawa viatu. Hatuwezi tukasema tu tunakabidhi viatu hivi hapa shule. Tukifika tunaingia site ndani, wahusika wenyewe ni sisi. Tunaingia site ndani, ukikabidhi tu kwa mwalimu mkuu au kwa nani, utatengeneza hoja kusema kwamba vikapelekwa hata kwa mama mdogo au kwa mama mkubwa, kwa mahitaji ya mtu mmoja. Kwa hiyo sisi tunachokifanya kwenye hivi viatu, tukifika pale swebe nani nani nani, tunachokifanya ni kitu kimoja, kengele inapigwa, watoto wanatoka, tunaangalia wenye uhitaji, tunawavesha wenyewe viatu, tunarudi site. Ndiyo maana yetu.